Katika miaka ya hivi karibuni tumeshuhudia mapinduzi makubwa ya mageuzi katika sekta ya bandari, hasa sekta ambayo uti wa mgongo na biashara, usafirishaji pamoja na uchumi katika visiwa vya Zanzibar. Tutafahamu mengi kuhusiana na kile ambacho kinafanyika pamoja na manufaa ya uwepo wake, na tuko hapa na mkurugenzi mkuu wa shirika la bandari Zanzibar ZPC kufahamu kuhusiana na hilo, Akif Ali Khamis. Karibu sana.
Asante sana Hilda.
Karibu sana mkurugenzi.
Shukran, good luck.
Habari za Zanzibar?
Nashukuru. Salama bwana, nashukuru.
Naam.
Karibu, pengine tuanze kwa kwanza kwa kufahamu kuhusiana na mageuzi na mapinduzi makubwa ambayo mpaka sasa mnajivunia.
No. Nashukuru sana Hilda. Asanteni sana kwa kunialika hapa. Ndani ya miaka 5 ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi tumeweza kuona mabadiliko makubwa yaliyotokea katika sekta ya bandari. Kama tunavyoelewa upande wa Zanzibar, Zanzibar ni nchi ya visiwa. Kwa hiyo tunatumia matumizi yetu makubwa na uchumi wetu unakuwa driven na 90% ya importation. Yani mahitaji yetu ya ndani yanatarajia zaidi mizigo inatoka ima nchi jirani ama nchi za kigeni. Kwa hiyo masoko haya yanatarajia maboresho ya bandari yetu. Kwa bandari inakuwa ni uti wa mgongo na uti wa uchumi wetu. Katika kuliangalia hivyo, awamu ya 8 ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ilifanya mageuzi makubwa katika uongozi wa bandari. Na moja kati ya initiative ni malengo yetu ya muda mrefu kuigeuza Zanzibar kuwa ni kitovu cha biashara ama ni maritime hub katika ukanda wa Afrika Mashariki, katika upande wa East Africa. Lakini wakati huo huo pia ni kuboresha bandari zetu nyinginezo zote kwa kuhakikisha tunajenga bandari katika kila mkoa. Kama tunavyoelewa, tuna takriban mikoa 5 katika visiwa vya Zanzibar, mitatu iko katika kisiwa cha Unguja ambako kuna kaskazini, tuna upande wa magharibi, lakini pia kusini, ambapo kote tumejipanga kujenga bandari aina tofauti ili kuhakikisha kila mkoa unaweza kujitegemea, kukuza biashara na kuweza kufanya biashara na mikoa mingine iliyoko jirani. Na wakati huo kwa upande wa Pemba tuna mikoa miwili, kaskazini na kusini. Kote pia tunajenga bandari kwa ajili ya kuhakikisha tunajenga connectivity, na malengo yetu makubwa zaidi ni kupitia bandari zetu tutakazojenga Zanzibar kuweka backbone ama kujenga highway. Tumeona Mama Samia Suluhu Hassan amejenga SGR, imeweza kuleta connectivity kubwa baina ya mikoa mbalimbali ya Tanzania ambapo nyuma ilikuwa haina access kubwa kibiashara wala kuhamisha. Lakini kwa upande huo huo pia na sisi Zanzibar tumeona kuna fursa sasa hivi tunaweza kujenga water highways. Unaweza kujiuliza baharini utajenga barabara? Hapana, lakini water highways tunakusudia kwa kupitia kujenga bandari katika kisiwa cha Pemba kaskazini, Shumba pamoja na maboresho ya Wete, kusini katika bandari ya Mkoani, lakini kaskazini mwa Zanzibar kupitia Mangapwani, maboresho Mkokotoni na pia bandari ya Nungwi upande wa magharibi, kwa upande wa bandari ya Zanzibar, Malindi na Maruhubi, na kusini kupitia bandari ya Kizimkazi. Tutakachofanikisha sasa kuwezesha ni biashara moja kwa moja kufungua water highway ama tunaita blue economy highway kuanzia Mombasa ya Kenya kuweza kufika Tanga, kuweza kufikia Pemba, Unguja, Dar es Salaam hadi Mtwara na Mozambique. Kwa all of a sudden all of our coastal cities zitaweza kuunganika pamoja. Census ya 2022 inatuambia mkoa wa Tanga una takriban watu milioni 2.6. Zanzibar ni milioni 2 na ukiangalia na kusini Mtwara almost 1.3 na Mombasa sasa hivi tunatarajia almost 1.5 million. Ni soko lenye watu zaidi ya milioni 4. Sote tuko katika mikoa ya mwambao wa bahari ambao hatuna connectivity. Kwa kupitia bandari zitakazojengwa Zanzibar, sio tu zitatuwezesha kufanya biashara na nje, lakini pia tija yetu ni kufanya biashara pamoja na mikoa jirani na nchi jirani. Na kwa mara ya kwanza nchi tatu zitakuwa zimeungana kupitia kwa njia ya bahari. Hiyo ndio mipango yetu kama Zanzibar.
Sawa kabisa. Sasa tumesikia mkurugenzi, tumesikia ujenzi ni ujenzi ni ujenzi, bandari fulani inajengwa, bandari fulani inajengwa.
No.
Sasa wasaidie wa Tanzania kufahamu kwanza Zanzibar ina bandari ngapi na sasa ni bandari ngapi zinajengwa?
Asante sana. Kwa sasa hivi Zanzibar ina operate na takriban bandari 5, ambayo bandari kuu ni Zanzibar Port, maarufu Malindi. Kwa wengi ambao tunakuja Zanzibar back and forth tunaifahamu bandari ya Malindi. Lakini wakati huo huo pia tuna bandari ya Fumba ambayo ina operate, tumeijenga hivi karibuni, iko upande wa Fumba. Lakini pia kwa upande wa Pemba tuna bandari tatu ambazo zina operate, ambayo pia ni bandari ya Wete, bandari ya Mkoani na pia bandari ya Wesha ambayo iko katikati sawa usawa na Chake. Na hivi sasa tuna bandari nyinginezo, na upande wa Unguja tuna bandari ya Mkokotoni bila kuisahau, ambayo itakuwa bandari ya sita inayo operate. Wakati huo huo pia tuna ujenzi wa bandari nyinginezo unaoendelea. Pemba tunaongeza bandari ya Shumba mjini.
Ambazo ziko ngapi zinazojengwa sasa hivi?
We are building a port takriban tano kwa wakati mmoja.
Okay.
Nikikusudia kuzungumzia hivyo, tunajenga bandari ya Mpigaduri Maruhubi ambayo itakuwa ni mpya ya abiria, itaweza kuhudumia zaidi ya abiria milioni 5 kwa mwaka, na wakati huo ita double capacity yetu ya kuweza kuenda abiria, lakini pia meli za roro. Tunajenga bandari ya Mangapwani ambayo itakwenda kuwa ni transshipment hub. Kama tunavyoelewa, bandari zetu za Afrika Mashariki zinazidiwa kutokana na ukuaji wa uchumi katika ukanda mzima wa East Africa. Kwa bandari ya Mangapwani itakuja kucomplement na Dar es Salaam Port kwa ajili sasa ya kuvua ama kuweza kushika soko la transshipment ambao wenzetu majirani zetu wa Kenya wamelishika kwa hali halisi kubwa. Lakini pia upande wa Pemba tunajenga bandari ya Shumba, pia tutafanya maboresho ya bandari ya Wete, na wakati huo huo pia tutajenga bandari ya Kizimkazi. Kwa takriban we will build five more ports kwa ajili ya kuhakikisha tunaifanikisha yale malengo yaliyotajwa awali.
Sasa mkurugenzi, tuanze na bandari ya Malindi ambayo kimsingi imekuwa ni bandari kubwa ambayo imekuwa ikifanya kazi na hata hizi bandari nyingine ambazo mnazijenga nyingine ni kwa ajili ya kuisaidia hii bandari ambayo inaonekana kama imezidi, imekuwa overwhelmed. Lakini bandari hii mlifanya naweza kusema mabadiliko katika uendeshaji na mkaileta kampuni ya Ufaransa ya AGL kwa ajili ya kufanya uendeshaji na tutatamani kujua sasa tangu kampuni hii imeingia ni mabadiliko gani ambayo yameonekana kwenye bandari hii ya Malindi.
AGL.
Lakini kwa sasa mkurugenzi, tutakurejea na hilo muda si mrefu. Hebu tupate kwanza kutoka kwa wadhamini wetu, kisha tutarejea baada ya takriban dakika moja. Na tumerejea tena na bado tunaendelea na mahojiano maalum na mkurugenzi mkuu wa shirika la bandari Zanzibar ZPC Akif Ali Khamis. Na kabla ya kwenda mapumziko, mkurugenzi, tuliuliza kuhusiana na mabadiliko yaliyotokea kwenye bandari ya Malindi baada ya kuleta kampuni ile ya Ufaransa ya AGL.
No. Nashukuru sana, swali zuri, na leo ni siku nzuri ya kuuliza hilo swali kwa sababu ni miaka 2, Septemba 18, 2023 tulikabidhi bandari ya Zanzibar Port maarufu bandari ya Malindi katika uendeshaji binafsi kwa kushirikiana na kampuni ya AGL. AGL ni African Global Logistics, kampuni iliyosajiliwa Zanzibar kama Zanzibar Multipurpose Terminal, na kampuni hii ni subsidiary ya MSC, Mediterranean Shipping Company, which is the number one shipping line kwa duniani globally. Malengo ya serikali kukabidhi bandari hii katika uendeshaji binafsi ni kutarget ufanisi zaidi, kuleta ufanisi katika kutoaji wa huduma, lakini wakati huo huo pia kuboresha ukusanyaji wa mapato bandari ile na kuhakikisha tunaweza kuboresha huduma zetu. Ndani ya miaka 2 hii tumeweza kufanikiwa yafuatayo. La kwanza ni kuleta ufanisi katika bandari yetu. Tukumbuke hapo awali bandari ya Malindi ilikuwa na muda mrefu sana wa meli kuweza kusubiri hadi kuweza kupata gati ambao ulivuka takriban siku 40, na tumeona hivi karibuni tumeweza kuzipunguza hadi kuweza kufika average ya siku 10, na kipindi cha nyuma tuliweza kufika in a single digit, isipokuwa hivi karibuni na sisi kutokana na maboresho yaliyopatikana tumeweza kuona meli za uingizaji wa mizigo umeongezeka. Tulikuwa tuna takriban tani 500,000 tunapokea ndani ya mwaka huu kwa idadi ya mizigo ya kichele na kuja, tunatarajia kwa mara ya kwanza Zanzibar kuweza kufikia 1 million tonnage ya importation. Lakini pia wakati huo asilimia 15 ya volume ya makontena imeongezeka, na hii inatokana na productivity inaweza kutolewa pale katika ufanisi unatolewa, ikiwemo kufanyia mafunzo wa wafanyakazi wetu ambao tuliweza kuwa transfer, kuweza kutumia mifumo iliyokuwa bora zaidi ambayo pia imetuwezesha kuongeza mapato yetu. Wengi walikuwa na wasiwasi tunapotoa bandari, asilimia mapato ambayo tabaki serikalini huenda yakapungua, lakini tuna furaha kutoa taarifa hii kuwa actually retained earnings zetu zimeongezeka, na mwaka hii Julai tuliofunga ni it was the highest grossing month kwa shirika la bandari tangu kuanzishwa wake. Kwa hiyo tumevuka zaidi ya asilimia 30 ya mapato ya awali tulipokuwa tunaendesha bandari sisi wenyewe. Kwa kupitia mashirikiano haya tumeweza ku gross revenue Zaidi, na tukilinganisha pia gharama za uendeshaji kwetu zimeondoka moja kwa moja. Haya imetuwezesha sasa kuweza kufanya miradi mingineyo ambayo tukuelezea kama tulivyoelezea, kutuwezesha kujenga bandari katika kila mkoa.
Sasa tutazungumzia hizo bandari pia ambazo zinajengwa, lakini wakati kampuni hii inaanza kufanya kazi kulikuwa kuna malalamiko kwamba kodi zimeongezeka. Na majibu ambayo serikali ilitoa ni kwamba zile kodi hazikuongezeka, badala yake ni kwamba ni zile ambazo zilikuwepo, lakini zilikuwa tu hazitekelezwi kwa wakati ule. Na wakati huo tunafahamu kwamba bandari ilikuwa chini ya mamlaka chini ya shirika kwa maana ZPC kusimamia ile sheria ya uendeshaji wa bandari ya mwaka 2018. Sasa swali linakuja kwamba kwa nini shirika lenyewe linashindwa kusimamia ufanisi, hata tu kusimamia utekelezaji wa kile ambacho kipo kwa mujibu wa sheria, na pengine natengeneza wasiwasi kwamba vipi kuhusiana na nyie kuwa na uwezo wa kusimamia bandari nyingine ikiwa zitakuwa chini yenu?
No, okay. Ni swali zuri, lakini muhimu sana kuzingatia context ya kilichotokea. Kuwa ni kweli changamoto zilikuja kwa wadau kuwa taarifa zimeongezeka. Kiuhalisia hatukuongeza taarifa, tulichokifanya ni indexation. Kama tunavyoelewa taarifa yetu ni ilikuwa mwaka 2018 kwa mpaka 2023 ni takriban miaka 5, na taarifa zote za bandari zinakuwa especially kwa upande wa international zinakuwa kwa indexation ya dola. Kwa tulichokifanya ni ku take into consideration kuzingatia inflation ya dola tu. Na hata hivyo, na ili ni taswira kuonyesha changamoto zilizokuweko katika uongozi wa shirika la bandari kipindi cha Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi anachukua uongozi pale. Kwa hiyo tuliingia pamoja tukaangalia changamoto zilizokuweko katika taratibu pamoja na mifumo ya bandari iliyokuweko pale, na kiuhalisia palihitajika mabadiliko ya haraka haraka. Mabadiliko hayo ilitulazimu kuweza kuleta expertise kwa sababu sekta inakuwa kwa haraka, na sekta ya bandari ni highly competitive, ama tunasema ina ushindani wa hali ya juu, inahitaji experience, inahitaji teknolojia, lakini pia wakati huo pia inahitaji ujitolee na commitment na mifumo iliyokuwa bora. Kwa wakati mmoja, kwa package kwa wakati mmoja, tukaona ni vyema kutafuta kampuni ama partner, strategic partner kwenda kufanya naye. Je, tulishindwa kuendesha? Hapana. Tunaomba tukumbushie tu, kabla shirika la bandari kuweza kuingia management mpya mwaka 2020, shirika lilikuwa lina gross revenue ya chini ya bilioni, yani chini ya bilioni 2.5. Kwa hiyo chini ya immediate uongozi ulioingia ndani ya miaka 3 waliweza kuongeza idadi ya mapato, waliweza kuongeza idadi ya vifaa. Mapato yalitoka 2.4 billion yakafika hadi 3.5 billion kwa mwezi?
kwa mwaka au Kwa mwezi.
Kwa mwezi. Kwa hiyo ni significant growth ya zaidi ya bilioni 1 kwa mwezi. Inaonyesha mfumo wa awali ambao ulibadilishwa. Vifaa ambavyo tulikuwa bandari haina hata mobile harbor crane moja ili operate, shirika uongozi wa management ya bandari uliweza kuweka mobile harbor crane mbili, uliongeza reach stackers zaidi ya 4 kwa ajili ya kuweza kutoa huduma za bandari. Tuliweza kufanya mafunzo, lakini wakati huo mabadiliko ya serikali ilikuwa ni makubwa yanahitajika kwa ajili ya kuweza kuendana na kasi kubwa ya uendeshaji. Kwa hiyo hayo yalifanyika kwa kuzingatia outcome kubwa ya longevity ambayo tunatarajia. Wakati huo tukumbuke serikali tayari kuwa na mpango wa kuhama Malindi kuelekea katika bandari ya Mangapwani. Kwa hiyo ndio maana concentration ya management ya shirika la bandari ikaenda katika kuconcession bandari ya Malindi kwa kipindi kifupi cha muda miaka 5 tu, ili kuenda katika uongozi wa shirika la bandari kufocus katika kujenga bandari mpya, lakini wakati huo pia kuelekea katika ujenzi wa bandari ya Mangapwani. Lakini ni kutoa wasiwasi ili upate uhakika uwezo wetu wa kusimamia bandari nyinginezo tulikuwa tunazo. Hivi karibuni bandari yetu ya Malindi ina sehemu mbili, upande wa bandari ya mizigo, lakini wakati wa bandari ya abiria ambao wengi tumezoea tunaenda back and forth kutoka Dar es Salaam. Gross revenue yetu tulikuwa tunapokea kwa wastani milioni 250. Hivi sasa ndani ya mwaka wa fedha huu tu tayari kutokana na mabadiliko, formalities, training tuliotoa kwa watendaji wetu, tumeweza kugross zaidi ya milioni 800 kwa mwezi. Tumezidi ya takriban mara tatu mara ya uwezo wetu wa makusanyo. Kwa hiyo umeonyesha mfano bora na uwezo wa ZPC management katika kuongoza bandari zetu ambazo tuko nazo. Na hii sio kwa Malindi tu, the trend is elsewhere katika bandari ya mkoani.
Wete, Wesha zote ukusanyaji mapato umeweza kuboreka accordingly, na this is done kwa ajili ya kubadilisha management, kuweza kuwapatia training kwa watendaji wetu, lakini pia kuleta mifumo bora. Na hivi sasa hivi tuna mashirikiano na EGAS pamoja na benki mbalimbali ikiwemo PBZ, CRDB kuja na mfumo ambao uta automate huduma zetu zote za billing ili kuwezesha transparency na iweze kumpa mteja, kumuondolea mteja usumbufu wowote kwa kwamba bwana, kodi hii ni hivi ni hivi, bali tozo zetu zote ziweze kuwa transparent.
Katika mazingira ya mashirikiano haya, wakati mwingine kunakuwa na hofu ya ajira hasa kwa wazawa, pengine kupungua kwa kiasi kikubwa. Mnalinda vipi swala hili?
Tunashukuru. Kwa upande wa Zanzibar ama shirika la bandari, mikataba yote tulioingia na waendeshaji wa binafsi imelinda ajira kwa wazawa na imelenga kuboresha ajira kwa wazawa, na tukizingatia kuwa kuna local content clause katika mikataba yetu yote ambayo inamzuia mwendeshaji binafsi kuajiri isipokuwa mgeni, lazima aajiri soko la ndani, ikiwemo content ya kwanza ama first line of choice au Mzanzibari. Endapo atashindwa kumpata expert yule katika soko letu la ajira ndani ya Zanzibar, anaruhusika kuchukua katika soko la ajira ndani ya Tanzania kwa ukamilifu wake. Endapo atashindwa kupata ndani ya Tanzania, basi anaruhusiwa kuleta foreign expert, lakini hata akitaka kuajiri foreign expert lazima anakuja kuhusika approval katika ZPC management, na endapo tunapompa approval ile, yeye ana wajibu sasa wa kutrain local experts wetu na kuhakikisha yule mgeni baada ya muda mfupi tu anaweza kuondoka. Na tumeona hivi karibuni zaidi ya 100 ajira zaidi ya 100 zimeweza kutolewa kwa upande wa bandari ya Malindi, licha ya watendaji ambao tayari walishachukuliwa kutoka shirika la bandari, lakini hata ile kampuni binafsi iliyokuweko wameweza kuajiri zaidi ya Wazanzibari 100 pale, na tunatarajia katika maboresho tunafanya ndani ya bandari ya Fumba kuweza kuajiri wengineo takriban 200 wengineo ambao watahitajika katika sehemu tofauti. Na hivyo hivyo katika uendeshaji wa bandari ya Mpigaduri, kwanza kipaumbele tunawapa Wazanzibari wakati huo watu wanapokosekana katika soko, kama kuna skill set maalum inahitajika ama wataalamu wa maalum wanahitajika, basi tunawaruhusu kuingia katika soko la Tanzania kwa ukamilifu wake. Anapokosa pale, anapewa ruhusa muda mfupi under verification ya serikali. Baadaye yule mtaalamu anachukua wajibu wa kuchukua vijana chini ya wingi yake, kuwa train, kuwajengea uwezo na baadaye kuondoa. Labda ni ili kupe clarity, hivi sasa hivi katika kampuni inaendesha bandari ya Malindi, katika wafanyakazi zaidi ya 400 wageni ni watano tu. Kwa hiyo inakupa taswira nzima kuwa wageni ni watano tu ambao wana skill set maalum, waliobaki wote ni wazawa.
Na mpango ni upi hasa katika nyongeza hizi ya bandari ambazo mtuambia tano kwa mpigo sasa mnafanya ujenzi, ni kuendelea kuwa na mashirikiano na kampuni kutoka nje ama kuchukua uzoefu kwenu sasa na kuzisimamia wenyewe?
Tuna diversify. Tunapozungumzia tuna diversify, tunaenda kwa mujibu wa scale ya uwekezaji. Kila bandari tunaangalia na target market yetu ikoje. Mfano kama katika ujenzi wa bandari ya Mangapwani, ile Mangapwani itakuwa ni transshipment hub. Kwenye soko la transshipment hub unahitaji operator mwenye uwezo wa kuattract soko la transshipment, na mara nyingi wanakuwa operator mwenye mahusiano na shipping line ama mashirika ya meli makubwa ili kuwezesha kuleta ile volume ya mizigo pale. Kwa hiyo kama kwenye uendeshaji wa bandari ya namna hii, then tuna seek certain skill set ama kampuni yenye portfolio kubwa. Lakini kwenye bandari ambazo tunaziendesha yenye skill set za kati, mfano kama mradi wa ZFDFCO ama mradi wa Mpigaduri Maruhubi, ni kampuni yenye consortium, yani una umiliki wa ndani ya Tanzania, shareholding ya Tanzania, lakini pia wageni katika uendeshaji. Wakati huo huo pia tuna miradi ambayo tunafanya na kampuni za ndani. Mfano mradi wetu mkubwa wa CBM ama miundombinu ya kushusha na kupakia mafuta, tunafanya kazi na mashirikiano na Azam Group of Company katika kuweka miundombinu ile. Kwa hiyo unakuta tunafanya kazi hata na kampuni za ndani ambazo ziko tayari kuwekeza. Na mwaka huu 2025 tunatarajia kutoa mpango mkakati wetu ama strategic plan ya 2025 kuelekea 2030, na mpango wetu katika strategic plan ile kuna miradi maalum ambayo tutaiweka kwa ajili ya uwekezaji wa ndani. Wadau wetu walielezea kuwa tunaona miradi mingi ya bandari inapata fursa za kigeni ambao wawekezaji wa kigeni hupata fursa kuwekeza. Kwa hiyo tumediversify Tumeidentify miradi ambayo tunaamini kwa mashirika ya ndani ina uwezo wa kupata fursa, tukashirikiana nayo tutaya categorize, tutatoa business plan zake, tutaitangaza, kwani miradi yote ambayo tumeisha cascade hivyo tumeverify na mataasisi ya benki ndani, CRDB, NMB, PBZ na hata Tanzania Investment Bank wameverify, na wao pekee kwa benki za ndani tu zina uwezo wa kukopesha shirika yenyewe kutekeleza miradi hiyo. Ina maana wakati huo huo kupitia portfolio ile ile tunaweza kuattract sasa wawekezaji wa ndani kuja na wao kuchukua fursa kushirikiana na sisi katika kutekeleza. Kuna bandari ambazo tutaendeleza kuzisimamia, lakini tunachojaribu kufungua ni kulifungua soko la bandari, kuleta competition. Tukumbuke nyuma kulikuwa kuna mashirika ya meli ambayo yalikuwa yanaendeshwa na serikali, lakini serikali ilichukua mtazamo tofauti ikafungua biashara ile kwa biashara binafsi. Tumeona kampuni kama Azam imekuwa sasa hivi na control takriban 70% ya soko la usafirishaji wa meli za mwendokasi. Imekuwa fungua fursa kwa kampuni kama za Zanzibar Fast Ferry au Zanfast pamoja na kampuni nyinginezo, na ule ushindani wa private sector ama kampuni binafsi unaleta ufanisi, unaleta creativity, lakini pia unatoa fursa zaidi kwa wananchi kufaidika na lile soko na serikali kufocus zaidi katika kuweka mipango iliyokuwa bora, kuwekeza na baadaye kutoa fursa za uendeshaji na kuweza kupata ladha ya ushindani.
Ndio. Sasa tuzungumzie kidogo mradi wa Mangapwani, bandari ya Mangapwani, kwa sababu ni mradi mkubwa na kuna wengine wamethubutu kuita mega project kwa sababu inatajwa kuleta mapinduzi makubwa kwenye sekta ya bandari Zanzibar. Kwanza mradi kwa sasa hivi umefikia katika hatua gani, mkurugenzi?
Yes. Asante sana. Ningependa kuzungumza Mangapwani holistically. Sababu mara nyingi Mangapwani inapotajwa watu wana context mradi mmoja tu. Mangapwani is a port city. The whole of Mangapwani. Mangapwani yote ni mji wa kibandari. Hadi sasa hivi tuna miradi zaidi ya minne ambayo ni strategic kwa Mangapwani itakayofanyika sio tu kwa ajili ya Zanzibar lakini kwa Tanzania kwa jumla yake. Mradi Anchor Project ama ndo mega project yetu ni ujenzi wa bandari ya jumuishi ama Mangapwani Multipurpose Terminal ambayo itakuwa na zaidi ya ukuta wa zaidi ya kilomita 1, lakini itaweza kufunga meli ya kipekee yenye uzito wa zaidi ya tani 200,000. Kwa upande wa bandari za Afrika Mashariki ndio itakuwa meli gati yenye uwezo wa kufunga meli yenye ukubwa ama uzito mkubwa zaidi kuliko gati nyingine zozote zilizokuweko. Lakini mradi huu tayari tumeshaingia mkataba na mkandarasi China Harbour Engineering Company na tayari amesha mobilize, tushaanza site clearance na ujenzi umeanza rasmi na tutarajia ndani ya miezi 36 kukamilisha mradi ule. Huo ni mradi wa kwanza kwa ajili ya bandari ya mizigo ya makasha ama containerized cargo pamoja na mizigo ya kichele ama bulk dry cargo. Lakini wakati huo huo tuna mradi wa kujenga strategic reserve ya mafuta ambayo hivi sasa hivi tumeshaingia mkataba na kampuni husika, na wakati huo huo tunajenga terminal ya mafuta ambayo tunatarajia by December 2025 itakuwa imekamilisha, na Zanzibar itakuwa ina uwezo wa kupokea meli zenye tonnage kuanzia 45,000 hadi 100,000 tons. Hii ni zaidi ya matumizi ya miezi 5 kwa wakati mmoja, na uwezo wetu huu utatuwezesha sasa Zanzibar sio tu kupokea, lakini pia kuweza kuuza katika masoko jirani ikiwemo visiwa vya karibu. Na mbali na hivyo tunajenga Marine Service Base ndani ya bandari ya Mangapwani. Marine Service Base itaweza kutoa huduma mbalimbali za huduma za kibahari zinazohitajika ikiwemo dry docking, shipyard. Tutaweza kutengeneza meli, tutaweza kujenga meli, tutaweza kuscrap meli ndani ya Mangapwani, lakini kutoa pia huduma za dredging, kutoa huduma za piling ndani ya Mangapwani. Pale pale kutakuwa na kituo cha kuweza kutoa huduma zote za miundombinu bahari inahitajika.
Kwenye hii maanake ni kwamba sasa meli kubwa za mizigo zitakuwa zinakuja moja kwa moja Zanzibar, badala ya hivi sasa maanake inabidi zifike Mombasa, then kutoka Mombasa ndio mlete mpaka Zanzibar, sio?
Ndio Bandari yetu ya Mangapwani itakuwa ni transshipment hub. Kwa hiyo itakuwa ni bandari inofanya biashara moja kwa moja between hub to hub port. Lengo letu ndani ya miaka 3 inayofuata, kuanzia makontena, mizigo ya kichele, mafuta, bandari ya Mangapwani ita operate as hub to hub port. Tutakuwa tunafanya kazi moja kwa moja na bandari zile kama za Jebel Ali, za South Africa upande wa Durban, lakini pia kama Singapore. Kutakuwa ni kitovu cha kupokea na kuweza kutransmit. Zanzibar tuko very strategically positioned kijiografia. Tuko katikati ya njia baina kutoka Southern Coast of Africa hadi kuelekea northern tip of Africa. Kama tunavyoelewa, bandari na biashara kwa jumla inaathirika na geopolitics za kidunia, lakini upande wetu Afrika Mashariki tunanufaika na amani ama una utulivu uliotawala katika biashara zetu, jambo ambalo linatuwezesha sasa kama Zanzibar kuestablish transshipment hub pale na kuweza kutoa huduma kwa nchi jirani zilizokuweko. Kwa hiyo bandari yetu Mangapwani haito serve domestic tu, ita serve hadi other transshipment cargo zinaelekea masoko mengineyo duniani.
Na mkurugenzi amesema itakuwa na gati kubwa kuliko bandari zote za Afrika Mashariki.
Itakuwa na gati yenye uwezo wa kufunga meli kubwa zaidi kuliko bandari nyinginezo. Kwa urefu, bandari ya Dar es Salaam ina gati refu zaidi na bandari ya Mombasa, lakini kutokana na economies of scale ya Zanzibar, gati itakayojengwa pale itaweza kuenda zaidi ya 1 million TEUs, yani makontena zaidi ya milioni 1. Na kwa matumizi ya Zanzibar hayo ni zaidi ya mara 10 ya mahitaji ya kwetu ndani. Kwa hiyo manake ile excess capacity imelengwa sasa kulifanya soko liwezeshi zaidi, mizigo mingi zaidi kuweza kuingia Zanzibar. Tumeona Kenya ameface congestion, Dar es Salaam ameface congestion. Kwa hiyo sisi tunataka kujenga ni kucomplement sasa baina bandari za TPA na bandari za Zanzibar Port. Tunapo complement, kwa kuwa sisi tuna manufaa ya muungano, complementary effect yetu itaweza kukamata soko la capturing ya transshipment market tunakuja Africa Eastern na Central Africa. Kwa sasa ku divert cargo zile kutoka Mombasa Port kuja baina Zanzibar na Dar es Salaam Port pamoja na bandari jirani zilizokuweko za Tanga pamoja na Mtwara. Kwa we will play a complementary factor, jambo ambalo awali ilikuwa kila mtu ana operate in isolation, lakini kutokana na mahusiano mazuri tulikuwa nayo na TPA, we will be able to complement each other na Tanzania itakuwa ni hub ya biashara.
Mradi pia unaathiri watu wa Bumbwini na maeneo mengine ambapo barabara zinapita na ambapo mradi umeathiri kwa ujumla. Mmefikia wapi katika kuwalipa fidia wananchi hao?
Na moja kati ya category muhimu sana ambayo tulizingatia ilikuwa kuhakikisha wananchi waliokoko pale hawaathiriki. Na tukakuta ndio maana mpaka sasa hivi ndio tumeanza ujenzi wa mradi ule. Kwa sababu awali serikali ilizingatia kwa wananchi kwanza wasiathirike. Kwa upande wa wananchi walioathirika na ujenzi wa barabara, miundombinu pamoja na bandari inayojengwa pale, serikali tayari imeanza kuwafidia. Kuna nyumba zaidi ya 300 zimejengwa katika eneo la Bumbwini, mpya, nyumba mpya na za kisasa. Serikali imeweza kuwapatia wananchi hao nyumba zile na imewapa uhuru kuamua ima kuishi katika nyumba zile za mpya na za kisasa ama kuweza kukodisha, kuweza kufaidika. Bali tuna nyumba zilizojengwa na mashule yamejengwa, na miundombinu imeboreshwa, miundombinu wa umeme pamoja na maji kuweza kufikia. Kwa badala mwanzo walipokuwa naishi kijijini scattered bila kuweza kupata huduma muhimu sana za kijamii, hivi sasa hivi wameweza kujengewa makazi bora zaidi yenye miundombinu bora zaidi yenye huduma zote za kijamii ambazo zimeweza kuwa centralized na zinawafikia kwa muda wote. Na wakati huo pia kila mradi kabla kuweza kufanywa tuna vipando vingi kwa sababu ni greenfield area. Kwa kabla kuweza kufanya mradi tunahakikisha tunafanya tathmini, na tathmini, sheria tathmini Zanzibar imebadilika hivi sasa hivi, maboresho yamefanywa chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ambao anazingatia vipando pamoja na thamani ya ardhi. Kwa hiyo tuna tathmini vipando vilivyokuweko, tunatathmini thamani ya mwananchi ardhi yake, tunawapatia fidia. Na sasa hivi fidia inafanywa sio tuna mtathmini wa serikali ambao wananchi walikuwa na view kuwa ni biased, lakini inafanywa pia kwa kushirikiana na watathmini binafsi, private evaluators, ili kuhakikisha mwananchi anacholipa fidia anaridhika nacho.
Asante sana mkurugenzi. Wakati tunamalizia sasa, ni ipi dira yenu hasa katika miaka ijayo kwa upande wa masuala ya bandari kule Zanzibar?
Kwa upande wetu kama tulivyoelezea ndani ya dira yetu na mpango wetu wa mkakati ndani ya miaka 5 inayofuata, na tuna mpango wa kuitekeleza chini ya miaka 5, ndani ya miaka 3 tu, kuigeuza Zanzibar kuwa ni kitovu cha biashara, ni kuwa transshipment hub ndani ya East Africa, kuweza kuiwezesha Zanzibar kufanya biashara na mizigo pamoja biashara za mafuta na gesi asilia, katika kuhakikisha Zanzibar inakuwa kitovu cha kuresupply kwenda visiwa jirani vilivyokuweko, lakini wakati huo pia kuifanya Zanzibar kwa mti wa mgongo wa kusafiri baharini, kusafirisha watu pamoja na mizigo katika whole coastal cities tuliokuwa tunazo, tukianzia na Mombasa kutoka Kenya hadi kuweza kufika Msumbiji kusini mwa Tanzania. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi watu wetu, tunasema coastal cities, ujirani wetu Na udugu wetu utazidi kukua kwa sababu population ya zaidi ya 6 million people watakuwa na access ya kuweza kusafiri wao, lakini mizigo na kuweza kufanya biashara. Kwa kama shemegi yuko Tanga, mwambie sio na wasiwasi, soon ataweza kukaa akafanya biashara zake Zanzibar, akafanya biashara na Mtwara.
Kabisa.
Tumesema tunajenga Kizimkazi. Kwa kesho kutwa utamkuta Hilda anakuja anaripoti asubuhi na boti ya Azam, akimaliza anarudi zake Zanzibar, anaenda Paje kidogo kupumzika, then anarudi.
Arudi zake nyumbani. Kabisa kabisa.
The same we believe will be applied to you.
Yeah, sure. Sasa mkurugenzi, tumalize. Watu wanatarajia ufanisi kwenye taasisi za umma na kwa minajili ya ufanisi, ofisi ya Rais Zanzibar ilianzisha taasisi ya PDB kwa ajili ya kuchagiza ufanisi.
Yes. Yes.
Mnazungumzaje ushirikiano wenu na taasisi hiyo ambayo iko ndani ya ofisi ya Rais? Kwa ufupi sana.
Uhusiano wetu ni mzuri sana baina yetu sisi na ZPDB. Hivi sasa hivi tuna baadhi ya maeneo ambayo tunafanya kazi pamoja, hususan yale tunayohisi yana mazingatio makubwa ama macho ya serikali. Mojawapo ni maeneo ya kuweza kumanage sasa mikataba mbalimbali ambayo tumeingia na makampuni ya kimataifa kama mikataba bandari ya Malindi, mikataba bandari ya Fumba, mikataba bandari ya Mpigaduri. Tunasimamia kwa pamoja kwa sababu kuna umuhimu wa delivery ya ile mikataba kuhakikisha inafikia matakwa yaliyopangwa na serikali. Maeneo mengineyo ni kuhakikisha we convey the right message katika utekelezaji wa miradi ambayo inatekelezwa na serikali, kuweza kucommunicate na jamii. Moja kati ya mafanikio ya mashirikiano yao haya ni mimi kuweko hapa leo pamoja na nyinyi ili kuhakikisha we are conveying the right message na pia kutoa clarity kwa wananchi kuweza kuelewa kinachoendelewa, fursa zilizokuweko, kwa sababu kesho kesho kutwa Goodluck naye anaweza kuja Zanzibar akasema, "Mkurugenzi, mimi siwezi kujenga bandari, lakini naomba lighthouse yako moja tuwekeze commercial activity ambayo itawezesha na mama alikuweko pale kufuma vitu vya boutique kuweza kufaidika biashara.
Ndio. Yeah.
Nungwi kuna mnara wako mzuri, naomba nifungue commercial area." Hii ni miongoni mwa strategic project ambazo tuko nazo ambazo zitatoa fursa kwa hadi mwananchi wa kawaida kuwekeza katika miundombinu ya biashara za bandari.
Nakushukuru sana mkurugenzi
Asante sana mkurugenzi,
Karibuni.
na kutakia majukumu mema.
karibu tena.
Nashukuru sana. Asanteni. Thank you for having me here.
Yep. Asante sana kwa kuja kushiriki nasi.
Nashukuru sana. Asante.
Naam, tunakamilisha hivyo. Tumezungumza na mkurugenzi mkuu wa shirika la bandari Zanzibar ZPC kuhusiana na mengi ambayo shirika hili limefanya, Akif Ali Khamis, na ndivyo ambavyo tunakamilisha.